Sasa tuelekee katika kaunti ya Mombasa ambapo halmashauri ya utoaji ushuru nchini KRA imewataka wakurugenzi wawili wa kampuni ya kuuza magari ya huko Mombasa kuweza kugharamika. Manake hapo awali waliweza kununua magari 599 na kulipa yenye thamani ya shilingi milioni 650 na wakaweza kulipa milioni 33 peke yake ya ushuru. Francis Mtalaki, tuko mahakamani. Walifaa kulipa pesa ngapi kwa KRA na iweje waliweza kukwepa ule ushuru katika kaunti hiyo?
Siwasikii. Naam, Hassan, ni kwamba katika mahakama hii ya Mombasa tunataraji kwamba wale washukiwa wawili ambao waliweza kukamatwa hapo jana na halmashauri ya utozaji ushuru nchini KRA, hususan katika masuala ya kuweza kukosa kulipa ushuru au kukwepa kulipa ushuru, wanapaswa kufikishwa kizimbani hii leo. Na wawili hao ni wakurugenzi wa kampuni inayofahamika kama Ameen Motors Limited, kampuni ambayo inafanya kazi katika kaunti hii ya Mombasa. Na wakurugenzi hao ni Nabil Hussein pamoja na Salman Ahmed. Wawili hawa ndio wakurugenzi ambao wanatazamiwa kufikisha katika mahakama moja hapa katika kaunti hii ya Mombasa. Na kulingana na uchunguzi wa KRA ni kwamba kuanzia mwaka 2013 Januari hadi Disemba mwaka jana, katika kipindi cha miaka mitano, kampuni hii iliweza kuagiza na kuingiza magari jumla ya magari 599 na thamani yake kulingana na KRA ni kwamba ni milioni 658. Lakini songo mbwingo linazuka ya kwamba wakati ambapo kampuni hii imekuwa ikifikisha makadirio yake hususan katika makadirio ya mwaka, katika kipindi cha miaka mitano wameweza kuwasilisha tu milioni 33, na hapo ndio dosari inazuka. Na dosari hii sasa kulingana na KRA ni kwamba kulingana na utafiti wao na uchunguzi ambao wamekuwa wakifanya kwa muda mrefu ni kwamba kampuni hii kupitia wakurugenzi hawa ambao ndio wamiliki wa kampuni waliweza kukwepa kulipa ushuru wa shilingi milioni 126. Na kando na hayo pia kuna tuhuma ambazo wameweza kulimbikiziwa kando na kampuni hii ya kwamba wao wamekuwa wakitaka kuwa na kampuni kadha wa kadha, wanapotengeneza kampuni nyingine alafu wanapoona kwamba madeni yamekuwa mengi, KRA inawataka kuweza kulipa ushuru, basi wao wanaondoka, wanaachana na ile kampuni na wanakwenda tena kuenda kutengeneza kampuni nyingine. Hayo ni baadhi ya madai ambayo yameweza kutolewa na wale ambao ni wachunguzi kutoka upande wa KRA na wale ambao wanaongoza kesi hii katika upande wa mashtaka. Pamoja na hilo pia KRA pia inasema kwamba kumekuwa na jaribio si mara moja bali zaidi ya mara tatu kuweza kuwataka wakurugenzi hawa kuweza kufika mbele yao waweze kuelewana na waweze kufafanua mengi zaidi kuhusiana na tuhuma hizi, na iwapo basi wangeweza kukubali kuweza kulipa ushuru huu wa shilingi milioni 126 basi hawangeweza kufika mahakamani. Lakini katika mikutano hiyo ambayo wamekuwa wakiitisha na wakurugenzi hawa wawili hawajaweza kufika, na ndiposa wao wakaamua kuchukua jukumu la kuelekea mahakamani, na hapo jana waliweza kukamatwa. Baadhi ya mashtaka, Hassan, ambayo wawili hawa huenda wakakabiliwa nayo ni kwamba ni kuweza kukwepa kulipa ushuru pamoja na kutoa habari za uongo hususan katika makadirio ambayo waliweza kuwasilisha. Na kulingana na yale ambayo tumeweza kudadisi katika kipindi cha miezi miwili mitatu hivi, KRA imeonekana kuelekeza macho yake mengi katika wafanyabiashara na kampuni ambazo zinadaiwa kuweza kukwepa ushuru. Hivyo basi hii leo tunategea mengi hususan katika masuala ya ukwepaji ushuru. Je, watakubali mashtaka na ni mashtaka yapi ambayo watakuwa wanasomewa wawili hawa hususan katika masuala ya utozaji ushuru na kukwepa kulipa ushuru? Hassan Mugambi.